Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu, damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi kwake.
Himidiwa Mfalme Mungu mwenye enzi kwa muda huu ambao umetukirimia, hasa Bwana turuhusu kusogea mbele za uwepo wako ili ukaweze kunena nasi. Tumesimama Bwana kutamani ya kwamba wewe Mungu utajidhihirisha ukiwa Mungu na kunena nasi kwa sauti tunaweza kuielewa ya kwamba maisha yetu Bwana utatenda sawasawa na inavyokupendeza. Tuko mbele zako majira haya, tamalaki kwa uwezo na kwa nguvu. Kama kuna chochote ambacho kimeendelea kwenye anga ya roho kinachoweza kutatiza majira haya, tunakikatalia mbali kwa mamlaka uliyotupatia, tukitangaza kina sehemu katikati yetu katika jina la Yesu. Kinena Mfalme, majira haya ni yako Bwana, nena nasi Baba, tukaweze kusikia kile ambacho umekusudia leo. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Pia leo tutaenda kushirikiana neno ambalo ni katika Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 3 fungu la 16 kuendelea. Na kabla nisomwe, napenda tu kuuliza swali. Wizi ni nini? Wizi. Wizi. Waga mtu akikwambia jambo hili wizi, unasema manake ni nini? Tafakari moyoni, tutaweza kulipata jibu baadaye. Turuhusu neno la Mungu likaweza kusomwa ili tuendelee.
Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "Ee Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja. Hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu. Mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siyo mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, "Ee Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe." Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake.
Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyeihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Hilo ndio neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda tu tushirikiane kuhusu maneno haya ambayo ni habari ya hawa wanawake wawili ambao walipatikana wakiwa pamoja katika nyumba moja. Biblia inasema kwamba wao walikuwa wanafanya ukahaba, waliishi katika biashara hiyo, na katika kuishi kwao naamini kabisa huwezekana mtu nyumbani, nyumba moja ambaye hampendani. Walikuwa wanapendana, ndiposa wakakodi chumba kimoja nao wakawa wanaishi pamoja kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Wakapata mimba tena, inaonekana walipata mimba kwa wakati wa muda mmoja, kwa sababu Biblia inasema hapa alipojifungua baada ya siku 3 mwenzake pia akajifungua. Kwa hivyo naona taswira pale, waliokuwa katika nyumba hiyo wote walikuwa na mimba, walilea mimba wakiwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wakashiriki pamoja muda wote, lakini usiku huo mmoja baada ya kupata mtoto, najua mara nyingi mwanamke huwa ana uzito mwingi baada ya kujifungua, baada ya kupitia hali hiyo nzito, basi huwa kuna uchovu. Wakati huo huyu walipolala kitandani, mmoja alilemewa, huyu ambaye alizaa mtoto mara ya wa pili, alizaa the second one, alipozaa alikuwa amelemewa, basi akaweza kulalia mtoto wake na akafa. Na alipokufa akaweza kuangalia moyoni mwake, sasa hivi nitaishije bila mtoto? Kitu nitafanya, nitatumia ujanja hapa hapa. Akageuka akaweza kubadilisha mtoto, akachukua mwenzake akamleta kwake. Najaribu kuangalia picha hiyo usiku, lazima alifanya kwa ustadi sana, maana kitanda kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Alijipanga, akamvuka mwenzake, akachukua mtoto akamuondoa. Na mtoto kawaida akiwa analala huvalishwa nguo, maana mimi ni mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Huvalishwa nguo zenye kumtia joto, hata kama ananyonya lazima awe amevalishwa vizuri. Basi akamtoa hata hizo nguo, akamgeuza, akavalisha. Naona hiyo sarakasi usiku huo. Akamchukua akamleta huku, na yeye akachukua akampeleka kule, akamvalisha vile vile yule mfu, na akaweza kumpatia mwenzake, na ni mwenzake ambaye anampenda. Usiku huo wakaendelea, na huyu mwenzake akiwa amelemewa na usingizi mpaka asubuhi, asijue kilichoendelea. Ilipofika asubuhi, akaenda kumchukua mtoto, kumbe amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alipomuinua kumbe amekufa. Lakini alipomtizama, kama yeye ndio aliyemzaa na amemzaa kabla mwenzake, lazima unapozaa mtoto humtizama viungo vyake, urefu. Bwana Yesu asifiwe. Urefu, mikono yake, vidole, mdomo wake ukoaje. Aliweza kutizama kwa undani na anajua mtoto wake. Lakini alipofunua sasa hiyo asubuhi kuangalia, huyu mtoto hapana, si wangu. Alipoangalia kwa mwenzake, hiyo smile peke yake ya mtoto akiwa bana anaongea na lugha za kimbinguni, akimtizama anaona huyu ndio mtoto wangu. Aliweza kufikiria moyoni hapo asubuhi afanyeje, because sasa ni rafiki. Vita za watu pamoja huwaga ni kali. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza isitoshe ni rafiki wako wa karibu, wewe unashinda uanzie wapi? Lakini atukuzwe Mungu. Tulipoanza kusoma hiyo fungu la 16 katika neno hili, tunaambiwa ndipo wanawake wawili. Yaani inaposema ndipo, kuna kitu kilifanyika mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hapo kabla hili litendeke, kuna Mfalme Sulemani aliweza kuomba hekima kwa Mungu na akapatiwa hekima ya kuweza kuongoza watu wake, na Mungu alimkirimia neema hiyo.
Sasa kumbe ilikuwa amekirimiwa na muda ambao umefika sasa ndiyo aweze kuifanyia kazi hekima hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Walipoletwa mbele yake, basi mfalme huyu akaweza kuitizama kwa ndani. Sasa hawa ni marafiki, lakini sasa ilivyofanyika lazima niishughulikie. Mungu akampatia hekima. Tunaona historia yetu vile imesomwa hapa. Naona hawa watu, kuna hawa watu watatu wote ambao ni wahusika wakuu katika jambo hili. Kuna huyu Sulemani ambaye namchukulia kama hakimu ama judge. Kuna huyu kahaba wa kwanza ambaye ndiye mlalamishi, mwanamke huyu wa kwanza ndiye mlalamishi aliyepeleka ombi lake kwa kuhani ili aweze, kwa nabii huyu ili aweze kusaidiwa. Na kuna huyo wa pili, mwanamke huyo wa pili ambaye naweza kumuita ni mwizi, naweza kumuita mwizi, ambaye alipanga ndani ya moyo wake kuweza kumpora mwenzake, kumpokonya haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni kilio cha haki. Bwana Yesu asifiwe. Mama huyu alipopata kweli mwenzake, mtoto wake amekufa, kama mwanadamu unawaza sasa nianzie wapi? Na alipoona hili akaamua hii kesi kuna nabii yuko na nitaenda kwake. Lakini uzuri wakaandamana pamoja na mwenzake mpaka huko. Walibeba mtoto aliyekuwa hai, yule mtoto mfu walimwacha ili waende wapate haki. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anasema ni wangu, huyu anasema ni wangu. Sasa kwa hekima Sulemani akaweza kuwapatia haki baada ya kutoa ile hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Israeli walifurahi walipoona hukumu hiyo. Naomba kuleta sehemu hii ya maandiko ya kwamba hao watu walipendana. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoanza kusema nimesema walikuwa wanapendana, chanda na pete, katika mishemishe zao, katika kutafuta kwao. Lazima walikuwa wanapeana michoro jinsi ya kwenda na jinsi ya kupata, jinsi ya kupatana na riski zao. Hapa kama wangekuwa wana mabwana, labda mmoja angesema nakimbilia kumwambia mume wangu hii kimefanyika. Lakini hapa kulikuwa kuna msaada mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakawaza, ndipo wakaenda kwa kuhani, na kuhani naye akaweza kutoa hukumu hiyo. Usiku huwa kunafanyika mambo mengi. Ndiposa nikasema mniambie mwizi kazi yake ni nini? Mwizi ufanyaje? Mwizi ni nani? Wezi hujificha kama wanafanya mambo yao, hufanya mambo gizani. Wao hutaka ya kwamba isiweze kujulikana. Nimesema hapa alikuwa amenyapanyapa usiku, akaruka mwenzake na kugeuza mtoto. Hiyo sarakasi hufanya kwa jinsi ya siri. Bwana Yesu asifiwe. Aling'ang'ana hivyo, lakini Mungu aliweza kumweka wazi baada ya hukumu ile. Wezi hufanya kazi kwa jinsi ya siri kwa faida yao. Na wizi ni nini? Wizi ni kuchukua kitu ambacho kiko mahali si chako ukiweke kwingine, labda umekificha, labda umekitumia. Huo ni wizi, unajua kabisa si chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kabisa si chako na umekichukua, unakimiliki, si chako. Wezi ulifanyika siku ile, lakini haimidiwe Mungu kwa sababu mwanamke huyu alipofahamu ya kwamba imefanyika, akataka msaada kwa Mungu, akaenda kwa nabii ili aweze kusaidiwa. Kumbe Mungu ameinua nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu ameinua nabii na akampatia hekima ya kutoa maamuzi. Katika maisha tuliyo nayo, changamoto lazima zinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha tunayopitia haina budi changamoto zitokee. Kwa mama huyu, kwa makahaba hawa ilifanyika kwamba mtoto ameweza kwenda. Kuna kisa ambacho, visa vingi katika Biblia ambavyo vimefanyika, watu usiku haki zao zimechukuliwa. Lakini napenda nigusie ile sehemu ya Yule mwanamke ambaye haki yake ilichukuliwa, Luka 18 fungu lile la 6 kuendelea. Mwanamke yule aliyeambiwa kwamba aende kwa kadhi akaweze kuomba msaada, aombe haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kuomba haki. Yaani hapa ni haki, mtu anataka kupatiwa haki yake. Lau kusingekuwa na kuhani wakati ule, kusingekuwa na nabii huyu Suleiman, basi haki ya mama huyu ingepotelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliweza kwenda na kupata haki yake. Naona jambo moja hapa, alichukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua hatua na kwenda ili kutaka haki. Unapotaka haki yako lazima uchukue hatua. Katika maisha tunayoishi, mambo mengi yanafanyika. Kuna vitu vinachukuliwa katika maisha yetu. Tumekuwa katika huduma ya uombezi, tunaona vile mambo inafanyika. Usiku huwa ni usiku ulio mzito sana, huwa ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Majira ya usiku huwa ni vita, huwaga falme zinainuka. Ndiposa tumesoma pale katika Waefeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Vita tulivyo navyo wapenzi ni vita katika anga ya roho. Najua vita vinafanyika sana ulimwenguni wa roho, ndipo vina manifest katika ulimwengu wa kawaida. Wengi wamechukuliwa ufahamu wao, wengi wameporwa haki zao wakiwa hawajui. Mwanamke huyu haki yake asingeinuka kuitafuta, ingekuwa imeenda. Bwana Yesu asifiwe. Asingeinuka yeye kutaka msaada, ingekuwa imeenda. Na ulimwengu wa roho unapotizama, Yesu akasema mnapigana vita mnapigana vita katika anga ya roho. Ndipo sasa akaweza kuwapatia mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Akapatia wanafunzi mamlaka, akapatia kanisa mamlaka ili kupambana. Vita ziko, vita inuka, na inampasa mtu aujue silaha za vita vyake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza ufahamu ya kwamba sasa si kawaida, haiko tu hivi, kuna kitu kinafanyika. Ujue ya kwamba maisha unayoishi ni yako ama kuna kitu kimefanyika. Wengi wanapokonywa ufahamu, wengi wanapokonywa mali zao, wengine wanapokonywa mabwana, na nyingi hii inafanyika usiku. Unaletewa ndoto na imeenda. Unapata kwamba vita zinaanza kwa nyumba, mume anakuwa harudi nyumbani, mama anakuwa ni kisirani, hataki ombi hili alifanyiki, ili tu waachane. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ahimidiwe Mungu tunapopata ufahamu ya kwamba kunaye kuhani mkuu. Sulemani alipatiwa hekima hii na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani alipewa hekima hii na Mungu ili afanye kazi yake kwa ajili ya wanadamu. Na hekima hii kutoka kwa Mungu, Mungu iko hai. Hivi leo sisi tunaye kuhani mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye kuhani mkuu anayetutetea. Vita viko kweli, na mbinguni kuna mahakama kwa ajili ya kutupigania. Haki ambayo imechukuliwa yako, hakuna kwingine utakayepata. Unaponyenyekea kwa Mungu na kuomba msaada, basi Mungu atakujia mara. Bwana Yesu asifiwe. Unaponyenyekea kwa Mungu na kuitisha kwamba Baba, hii ni haki yangu, sikubali, sinyamazi, nataka niletewe, naitaka Baba, basi Mungu anapoona kilio chako, basi anakuja kukuletea mara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja ili usiishi mtu wa kukosa tumaini, kwa sababu mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako lazima aufuatilie kuutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Natumai sote watamani ya kwamba maisha ulio Mungu aliandika katika ramani yake mbinguni kukuhusu akaweze kuifuatilia na kuitimiza. Nafikiri kila mmoja anataka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndilo tamaa ya moyo wangu. Napoona kwamba kwa ukweli upande mmoja ama mwingine mambo yangu haendi sawa, na nahisi ndani yangu kwamba hapana, ni haki yangu na inachukuliwa, sitanyamaza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hivi kanisa lisinyamaze, silaha kweli tumekushapatiwa, lakini the moment ukinyamaza utafinyiliwa, utakandamizwa, utazuiliwa. Lakini asubuhi ya leo ahimidiwe Mungu asiyetaka tuweze kufinyiliwa haki zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kutafuta haki yetu. Tusimame kimasomaso, hakuna kusubaa, lazima kieleweke. Bwana Yesu asifiwe. Haki yangu ambayo ni halali yangu sitakubali ishikiliwe na adui. Nitasimama kuitafuta kivyovyote. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na neno la Mungu, najua mahakama mbinguni inashughulika kwa ajili yangu, na ninapojitoa kwenda, basi Mungu anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoenda kwake, basi tutabaki hivyo, lakini tunapoenda kutafuta haki, basi anaifunua. Haleluya, haleluya. Utapata kujaliwa haki yako, lakini ni wakati wewe unaposimama na kutafuta uso wa Mungu. Anasema nitafuteni madamu napatikana. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna mtu lazima ajukumike. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mtu ajukumike. Mama huyu asingetoka kupeleka hoja yake, asingesaidika. Lazima ujukumike, uchukue hatua. Lazima nichukue hatua, kufunga, kuomba, kutafuta uso wa Mungu, kuingia kwa madhabahu, kujiudhi kwa ajili ya haki yangu. Ndipo Mungu ataona ile bidii, atajua huyu mwanangu hakika anajua anachotafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sitakubali haki yangu ikae kwenye mikono ya maadui. Haleluya. Usikubali mwana wa Mungu kuzuiliwa haki yako. Ni haki yako halisi, nawe dai. Una nafasi ya kutafuta, una nafasi ya kujipeleka mbele za Mungu na kuomba msaada. Napomkaribia Mungu na atatukaribia na ataweza kutukirimia haki zetu. Kama nilivyosema, usiku mambo mengi yanafanyika. Mbinu zinazofanywa zifanywa katika anga ya roho. Najua vita vyetu, Biblia imesema kwamba si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wakuu wa giza hili. Wao usiku na mchana hung'ang'ana kulemaza, kuzuilia, hung'ang'ana ya kwamba huyu asiwe na furaha, hung'ang'ana ya kwamba huyu azuiliwe asipate haki. Katika ile sehemu nimesema Luka 18 fungu la 6 kuendelea, anasema kwamba mama yule alikuwa na msisitizo, alikuwa anaenda kwa kadhi kumsumbua ya kwamba ni haki yangu nipewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni haki yangu nataka nipewe. Alipokuwa msumbufu, basi alipata haki. Lakini unaenda mbele za Mungu, ombi unalipeleka tena kwa ulegevu, unalipeleka tena, unatoka hapo na unakuwa tena na shaka, je, itafanyika? Yataka bidii. Bwana Yesu asifiwe. Yataka bidii wapenzi, yataka bidii kusimama katika zamu, kumuuliza Mungu ya kwamba hakika hii ninayotaka ni yangu. Kanisa hili mali tulipo, tafahamu kabisa kwamba katika anga ya roho halitakikani liwe mahali hapa, lakini litakuweko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu litahubiriwa, watu watafunguliwa, mateka wataachwa huru. Neno la Mungu litaweza kuwafikia wote waliokusudia Mungu katika anga ya Mikindani. Bwana Yesu asifiwe. Uweza wa Mungu utaendelea kudhihirika. Tutamwita Mungu, hatutanyamaza. Haleluya. Tutamwita Mungu aliye Mungu wa madhabahu hii apigane vita na kuweza kusitisha ajenda zote za maadui hata katika maisha yetu. Aanze nasi, apigane kwa ajili ya huduma yake pia. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni Mungu mwenye uwezo, tunapomwendea naye ataweza kutujia mara. Ahimidiwe Mungu kwa sababu aliweza kuinua Sulemani katika majira ya wanawake wawili walipokuwa wana vita hivyo, akaweza kutoa suluhu. Leo hii usiseme kwamba imechelewa. Muda wa Mungu ni wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kwa nini amekuruhusu wewe. Ulitoka kwenu, mimi nilitoka Taita huko. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua kama nitakuwa naabudu hapa. Katika mpango wa Mungu alikusudia nitaabudu hapa. Hivyo nambariki Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wetu Mungu hufanya mambo kwa wakati wake. Amekuruhusu uje ukaweze kumwabudu Mungu kwenye madhabahu hii. Analo kusudio, ameinua silaha zote kwa ajili ya vita vyako. Amen. Yeye atasimama kupigana, yeye atakupa haki yako, ili mradi tu hutazimia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Utasimama katika nafasi yako kuliitia jina la Bwana, naye Mungu ni mwaminifu, ataweza kudhihirisha uwezo wake na kukujalia nguvu na kibali. Ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunalo tumaini asubuhi ya leo tunapoenda mbele za Mungu, tujue kwamba yuko naye anaweza kutupigania. Kuhani aliye mkuu aliingia kwenye madhabahu mbinguni kwa damu yake mwenyewe, ishara tosha ya ukombozi. Si haki ufinyiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Si haki onewe, si haki upokonywe haki yako. Haki yako ni yako. Kama walipokonya kazi, unanyenyekea mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambia Mungu, hapana, unajua nisipofanya kazi siwezi kula. Nahitaji, nataka kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mume hayuko, unasema baba, niko hapa. Tazamio langu ni kwamba baba, nataka unikirimie mwenzi wangu ili niweze kuwa na furaha na kuwa na ushindi na barikiwe katika baraka za mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Nayo itatendeka unapoinuka kimasomaso bila kuogopa, kwa ujasiri, basi Mungu anakukirimia. Lakini ukinyamaza, oh, si mapigo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaponyamaza kivumbi utakiona, lakini utakuwa huna msaada. Ahimidiwe Mungu kwa sababu ameinua, alileta neno lake ili siku ya leo usibaki katika kukandamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili uinuke na kuliitia jina la Bwana. Kwa hivyo tunapoenda majira haya, naamini ya kwamba unapofungua moyo wako na kusema hakika nimekuwa nikiliombea, lakini leo nitaliinua kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii sitanyamaza, nitamwambia Baba, nijie mara, pigana nao wanaopigana nami. Inuka, shika silaha kupigana nao na kunipa kibali, kunipa haki yangu, nayo Mungu ataweza kuitimiza. Jina la Bwana libarikiwe. Asanteni kwa muda huu.
Anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi